Bwana Yesu asifiwe sana, msikilizaji wa 93.3 Divine FM na Nuru ya Kristo kuangazia popote ulipo, na tumaini asubuhi yako ni njema, siku yako ni ya baraka na umekuwa na wakati mzuri kabisa, na Divine FM imeendelea kufanyika baraka kubwa sana kwenye maisha yako kwa mafundisho mbalimbali ya neno la Mungu na vipindi vingine ambavyo umeendelea kuvisikiliza. Karibu sana katika kipindi hiki cha The Morning Cup, na katika sehemu hii ya Aibu ya Shetani tuweze kuendelea na ushuhuda wake Zakaria Mateo. Leo ni sehemu ya 5. Tumesikia mambo mengi sana kuanzia sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya 4. Tunakumbuka sehemu ya 4 tulipoishia, ni kwamba alipewa chakula kizuri na mboga nzuri, na kwa maelezo yake ni kwamba ile mboga ilikuwa imewekwa dawa, na alikuwa hajiongezi mzee, alikuwa ana shughuli ya kufanya, lakini alikuwa hajiongezi. Ile dawa ndio ikaja kumfungua kwamba baba, una shughuli ya kufanya. Sasa karibu tuweze kuendelea. Nini kilitokea? Shughuli ilifanyika na nini kiliendelea kama ilifanyika? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu tuweze kuendelea. Ulijiongeza mzee?
Dawa ili kani connect. Umeona bana? Sababu ile siku ya kwanza nilikuwa nikila hivi.
Mm. Mm.
Mimi najua kwamba hapa nafanyaje, natibiwa.
Yeah.
Umeona? Akisa kuingia kwenye chumba cha nani chile? Chumba cha kuzimu. Nilikuwa akikwepa. Umeona? Ndio maana yule akawa anasimika kwenda wapi? Kwa mwenyekiti.
Mm.
Sasa siku nilipokula kile chakula, ile mboga ilikuwa imepikwa vizuri.
Vizuri.
Nyama mwanangu.
Mm.
Sawa.
Mm.
Kumbe ikawekwa na ile dawa. Nilipokula tonge tu ya kwanza, nikakumbushwa na kukumbushwa, bwana kuna kazi unatakiwa ifanye.
Dishi likawekwa likakaa sawa.
Takiwa ufanye kazi baba.
Shughulika kijana.
Usikwepe matatizo.
Jukumu lako hili.
Jukumu lako hili. Nakula, najua kwamba leo anaenda kufungwa kaseja.
Mm.
Leo hakika kafungwa kaseja. Iwe na isiwe. Hakuna namna.
Lazima kieleweke.
Lazima aweza kufungwa. Iwalo na liwe. Maana akili ikaja na ule mdi ukapanda kupanda.
Mm. Ukachangamka.
Maana ile mboga ikaichangamsha. Na nikajitambua kwamba mimi kazi yangu ni hii. Nisilete janja ya nyani.
Acha janja janja.
Umeona bana? Nimekula yule mchana.
Mm.
Nikachekishia, akaniangalia.
Mm.
Kuna stage fulani ambako waga sisi tunaangalizana wale watu wenye design kama ile wenye mfumo ule, sawa.
Yeah.
Kuna ishara fulani waga wanazitumia, sawa, kama vile mapepo fulani, kama watu ambao wapo kwenye nguvu za giza wanazitumia ishara fulani, wanajuana.
Mm. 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 Yeah. Mm. Mm.
Kwa sababu anasema hivi, mvuta sigara rafiki yake mvuta sigara, mchawi rafiki yake zombi rafiki yake, ndio umeona.
Mvuta sigara, yeah. Mchawi. Zombi.
Kwa hiyo kuna ishara ambazo akawa amenigea kwamba amepandwa.
Mm. Mizuka imepanda.
Imepanda. Kwa hiyo kashushe. Nikasema ni hilo dogo tu mama.
Hilo la kawaida sana.
Hilo nishazoea kwangu, ishakuwa mvua ya baraka. Twende kazi. Umeona bana? Nikasema sasa hivi, akaitikia ndio.
Mm. Mhm.
Nikasema ngoja uone kazi.
Mm. Tusogee stejini.
Nikazunguka.
Mm.
Kwanza nikalinyonga dude.
Mhm.
Nikazipiga pafu kama zote. Nikakaa huku. Nikashuka. Nikashuka naye. Nilipokuja kutoka anapiga toi. Kasema fa huyu mwe huyu.
Kimeeleweka.
Kimeleka.
Mwamba kafungwa.
Kafungwa huko. Kaseja hoi. Na furaha ikaonekana kwake. Akanipa na kunipa hela. Kwa dakika ile ile nikanunuliwa na nguo.
Aya. Kazi yako ni nzuri sana.
Da. Umejituma. Umejituma.
Umefanya shughuli ya kueleweka.
No. Ni jasho tu natiririka. Umeona? Sasa baada ya kuwa nimemaliza, lakini baadaye roho inakuja naumia sana katika moyo wangu.
Mm. Yeah.
Baada ya kuwa nimefanya vile, nafsi inauma sana.
Mm, mm. Mm.
Na kwa nini nimefanya hivi?
Yeah.
Umeona?
Mm, mm.
Najisikia uchungu sana katika moyo wangu.
Mm.
Na pia nafikiria kwamba kwa nini mimi nisipate kazi tu, pengine nikapata kazi.
Mm.
Nikaja nikaoa tu mwanamke nikaishi naye.
Yeah. Yeah.
Umeona kulikoni hasa kama hii ambayo unaoipitia.
Mm.
Umeona bana, roho inaniuma sana.
Mm.
Lakini sasa yule yani anakuwa na furaha nyingi sana.
Kwake burudani.
Burudani sana. Ila mimi nateseka sana katika moyo wangu.
Yeah. Yeah.
Umeona?
Mm.
Ina maana sasa hapo baada ya kuwa umefanya vile, anakung'ang'ania na kukung'ang'ania.
Mm. Yeah. Ehe.
Umeona? Anafanyaje?
Anakung'ang'ania.
Anakung'ang'ania vibaya mno. Sawa bana.
Mm.
Yaani huchomoki.
Kaielewa kazi.
Kaielewa. Sawa eh? Ngoja sasa nikwambie kwa nini walikuwa wananipenda wachawi.
Yeah.
Unajua nani mimi taongea tu, sawa eh?
Mm, mm, mm.
Kwa sababu hii sio siri sana ya kusema kwamba eti mtu akashindwa hata kuelewa au akachukia au akashindwa kusikiliza pengine ndani ya watoto wake, itakuwa tu ni ufinyu wake wa fikra.
Yeah. Yeah. Mm. Yeah.
Umeona, haya ni maisha tu ambayo yanatakiwa mtu aelewe.
Mm, mm, mm.
Umeona? Mimi bwana nilikuwa nimewekewa nani jinsia ambayo yenye mafundo kama ya mbwa.
Okay.
Umeona?
Mm.
Mafundo ya mbwa.
Kama ya mbwa.
Sasa hebu niambie kama kuna mafundo matatu, ina maana fundo la tatu la kwanza liteme, la pili teme, la tatu liteme.
Mm. Mm. Mhm. Na tatu liteme. Du, sio show ndogo.
Umeona? Ina maana ndio unachofanyaje? Alikuwa ananipenda kwa sababu hiyo mafundo yale ya mbwa.
Mm. Mm, mm.
Hata kama ingekuwa sita, umeona?
Mm. Lazima yote sita ya kisha yamefanya kazi.
Ya yote yametema sumu.
Mm.
Umeona bana?
Mm.
Sasa kaingania vibaya sana yule mama yule.
Mm.
Niende wapi?
Mm.
Umeona?
Mm.
Ila wakati mwingine nakaa nasema hivi, kwa nini nisiende Divine?
Mm. Mm.
Ila leo ingine nakuja nasema hivi, hamna.
Mm.
Wewe utafanikiwa tu kwa maana waganga.
Mm.
Tulia tu, Mungu anakuona.
Yeah. Mm.
Angalia hata manabii wengine wameteseka kwanza.
Mm.
Unaona roho ya kipumbavu inakuja inanidanganya.
Mm. Yeah. Yeah, danganya toto.
Ehe.
Eh.
Inaniweka kitimoto tu, niendelee kuliwa na nani.
Eh.
Umeona bana?
Eh.
Yule akanipenda vibaya mno.
Mm.
Nikawa napikiwa chakula kama vile ni rahisi. Umeona?
Eh.
Napikiwa chakula kitamu mno.
Mm.
Sasa kile chakula nikila kinanivuruga akili tena.
Mm. Eh.
Ndio naenda kujituma vibaya mno. Umeona?
Eh.
Sura ilikosa nuru, sikufichi. Sura ilikosa nuru, pia macho akawa vile vile tu kama zaidi ya zombie yani.
Eh. Ndio nuru. Yeah. Mm.
Umeona, sababu nimefanya vitu vikubwa sana.
Mm. Mm.
Umeona, sura ilikosa nuru, ikawa giza.
Mm. Yeah.
Umeona, kutokana na kushiriki tendo la ndoa na nani?
No, wachawi.
Na wachawi.
Yeah.
Umeona?
Mm.
Wale watu nimekwambia wana TV asili, umeona?
Mm. Yeah.
Wanakuwa na connect kama hivi mtu fulani, wewe wanakuwa wamekuconnect pasipo kutambua wewe kwamba umeunganishwa.
Mm.
Umeona?
Mm.
Lakini kuna vitu vitakuja vikupe idea kwamba wewe fulani huko hivi na hivi na hivi, wewe kila unapopiga hatua unaonekana.
Mm. Yeah.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo kuepuka na hili tatizo inatakiwa ufanye hivi.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Mimi nikutaka basi nimefanyaje? Nimechelewa.
Mm.
Ambapo mimi ningekubali toka mwanzo kuvaa lile fupa la nguruwe shingoni na shanga kiunoni.
Yeah. Mm. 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 Mm.
Umeona? Si nimekuwa mwanamke tu sasa.
Yeah. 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 Yeah.
Si nimekuwa mwanamke tu sasa au shoga.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Nikasema sasa Mungu, haya maisha sio.
Mm.
Haya maisha sio.
Sio.
Mimi sio kuvaa shanga eti.
Yeah.
Nivae shanga kwa lipi kwanza?
Eh.
Na fupa la nguruwe si mzigo tu.
Yeah. Mm.
Alafu nikiangalia naona kama vile bado miaka 3 tu mimi niwe nimefanyaje? Nimekufa. Kumbe ni bado miaka kama vile 800.
Eh.
Umeona?
Eh.
Umeona?
Yeah.
Nilipokataa ile ndio sasa mabalaa sasa yale yakana nijia.
Mm.
Anaambia wewe inatakiwa ufanyeje? Upate nani? Shanga, unavaa shanga.
Mm. Mm.
Umeona? Na marupingo matendele.
Mm.
Na upate nguo nyeusi na nyekundu.
Yeah.
Umeona?
Mm.
Mimi nilikubali shauri ile.
Mm.
Umeona? Dakika ya mwisho nilikubali.
Mm. Yeah. Ehe.
Nilikubali blaza.
Eh. Ukawa mpole.
Nikanyenyekea.
Eh.
Nikasema wazee, nakubali hata niwe mganga sasa. Haya mapigo nayopigwa.
Maji yamefika shingoni. Eh.
Haya mapigo nayopigwa sio ya duniani.
Mm. Mm.
Haya mapigo ya kuzimu haya.
Eh.
Nimekubali.
Umekubali.
Nimekubali nani sheria. Kumbe nimeshavuka mipaka. Nimeshavuka Mipaka.
mipaka.
Mimi ni wa Tanzania, nimeenda paka Uganda. Ndio wakifika kule Uganda fanyaje? Wakanishikia Uganda. Na Uganda kule Mtanzania aaminiki. Hawezi kuongea Mtanzania, ni kufungwa tu.
Mazima.
Wasema huyu ni Mtanzania huyu.
Janja sana.
Atatusumbua huyu. Choma ndani. Nimevuka mipaka. Nikasema hivi naenda kununua nini? Shanga na matendele nayo marupingu. Akaja mtu akaniambia wewe unapoteza muda. Unapoteza
muda.
Wewe angalia mbele huko. Ndio nikaona watu ni watu fulani hivi. Kwa akili yangu nikasema hapa miujiza imeanza kutokea. Huyu ni Mungu huyu. Sasa Mungu tampatapataje? Unaona? Huyu ni nani?
Mungu.
Hii ni ishara ya Mungu. Je, tampatapataje?
Yeah.
Kwa sababu mimi katika akili yangu ambacho nakiamini kitu hiki Unaomba kitu kumekishika.
kimoja.
Na umekishikaje? Kama vile unaenda kuoga dawa. Unatoa kitu fulani unaweka nini? Dawa. Unachoma dawa kwenye moto hivi unaomba kitu.
Yeah.
Sasa kule kanisani takuwa nafanya kitu gani? Na kule nasikia tu napiga tu kelele. Umeona? Mimi ile imani haipo. Inawezekanaje? Kweli mimi mtu ameniloga kwa kutumia dawa. Alafu mtu akaje tu kuniombea tu hivi Nipone.
upone. Inawezekana kweli?
Inawezekana kweli? Hawa watu wanataka kuni challenge mbona? Lakini ishara ya Mungu hii. Je, Mungu nampatapataje? Nampatapataje huyu Mungu?
Yeah.
Mbona nifumbue hata kidogo niwe na uelewa wa kuelewa kwamba Mungu, mwanangu fanya hivi. Kwa nini uteseke? Fanya hivi mwanangu.
Yeah.
Ikiwezekana hata niwe na nini na sali hata peke yangu tu. Lakini akili hiyo ikawa bado imefungwa. Nikasema hamna. Hizi ni ishara za Mungu lakini sio Mungu.
Yeah.
Mimi hapa naenda kupona. Naenda Kupona.
kupona.
Kwa sababu kuna wakati mwingine nuru waga inaonekana katika uso wangu. Ile nuru inapatikana, ile giza inafanyaje?
Inapotea.
Potea.
Yeah.
Inakuwa nuru kabisa. Unaweza kuongea na mwanamke fresh na nini. Umeona? Una nani ushawekewa kila kitu chako kabisa. Yani hichi chakula cha wakubwa.
Wewe kitengo maalum.
Kitengo maalum. Umeona bana? Chakula cha wakubwa mimi nikawa nimepewaga mimi. Umeona? Cha kujimegea unavyotaka. Akiishi. Ni juhudi yako tu. Na unavyoongeza juhudi ndio unaendelea kupendeka katika mazingira ya giza.
Yeah.
Ila baadhi ya watu wengine ambao wale mambo yale hawajui wanakuwa na kuchukia na pia wanakuwa na difference, umeona, katika jamii. Umeona bana? Nimeendelea na yule nani mganga yule, nimeenda naye.
Yeah.
Kidogo akaja na mwingine tena. Mtoto hapo. Naye nikaona kaingia. Apiga hodi. Nikasema haina haja ya kupiga hodi, mlango uko wazi mama, ingia tu.
Zama ndani
Ule vyako usepe. Yaani nishapagawa akili mimi.
Ukishaona tu unajua hapa ni muda wa kazi.
Umeona? Umeona? Na mimi nilikuwa natumia sasa hasira. Nilikuwa natumia Hasira.
Hasira.
Naenda kujibusti. Mimi mpaka nilikuwa natumia vile vidonge vile vya Kichina vile. Umeona? Vile vidonge vya 200 200 vile.
Yeah.
Umeona? Nilikuwa natumia hata vya buku kwa siku hii. Umeona na vile nakunywa, afu nakunywa na gongo. Baba mle ndio chumba kile.
Una boost.
Chumba kile inakuwa ni mashetani tu.
Mambo ni moto.
Mambo bam bam. Unasema huu ni mwaka wetu. Siku hiyo sawa, nimejibusti sawa. Sawa. Yaani kesho yake sawa utamjua kwamba huyu hapa ndio nilikuwa naye. Nilikuwa Yaani kama ni mtoto mdogo atembei.
Ulikuwa naye.
Umeona?
Ase.
Umeona? Siku moja si nikajibusti, kumbe kajichanganya dogo.
Ai ai ai.
Kajichanganya dogo. Akawa ameingia kwenye kumi zangu.
Baba, vidonge 5.
Du.
Umeona? Yaani tangia saa 4 usiku mpaka saa 11.
asubuhi usiku
Unaona? Asubuhi yake kuja kumchekesha yule dogo. Ni mgonjwa mahututi.
Du.
Nimemfanya kitu hamna. Nimemfanya hamna. Akawa anasemezana tu. Alikula nini? Kamwangalieni. Nikasema ajala kitu huyu, ni acheni uchawi moyoni tu. Niye wachawi niye na waga na wabaka mimi usiku moyoni. Yule dogo akaenda kumchekishia. Kaumuka kama amekula amila. Nikasema tena jichanganye na kuja na kumalizia. Changanye tu tena ujiunganishe na kumalizia. Nina hasira mimi na nyinyi. Nikatulia.
Kwa hiyo hapo issue ya kwenda kwa mwenyekiti ikawa ndio ishaisha hivyo yani.
Enda nani tulienda?
Ah, okay.
Baada kuna nini ni pale nimeparuka eti? Tulienda baada tu akwa nimefanyaje ile mchana yake ile. Si akwa bado nimemkaza. Umeona? Na usiku nikafanyaje?
Ukaendeleza show.
Nikamkaza tena. Asubuhi yake tunaamshwa kwamba twende wapi?
Kwa mwenyekiti.
Twende kwa mwenyekiti.
Kiroho safi.
Yaani tunapiga na story mno. Bibi na bwana.
Aya.
Ni show za kibabe.
Tuendelee safari kwa mtoto.
Umeona? Nikasema ukijichanganya tena huyu Leo nammaliza huyu.
kinaumana.
Umeona? Pale masuala ya hela hizi ndogo ndogo hizi nini hazikosekani. Umeona? Nikasema hapa tena nachukua shilingi 2000. Nachukua vidonge vingapi? Vya 1000. Afu buku nachukua nini?
Gongo.
Gongo.
Kama kawaida.
Masuala ya ganja nagongea tu kwa masela. Umeona?
Yeah.
Ganja zingine za kugongea tu. Nikafika nikachukua vidonge 5. Yule mdada yule akaniuliza, wewe vile vidonge uko unavipeka wapi? Nikamwambia kani vidonge vina shida gani hivi? Mimi kwa sivielewi hata vina kazi yani. Wala sitaki hata chochote kile. Nikamwambia wewe hivi vidonge ni hatari sana hivi. Umeona? 5 kabisa. Ndio umechukua jana na 5. Mbona unachezea hela au dogo na atupa? Nikamwambia kwanza mimi nanuaga tu yani hata sielewi maana yake tu, lakini nikifika kule nyumbani naanza tu kuyachezea tu. Umeona kumbe ana kazi nzito sana mpaka watu watembei.
Na kufa wanakaribia kufa.
Umeona nakwambia sawa sikufichi. Of course bila shaka kama ataweza kusikia wataelewa tu kwamba ni fulani anaongea anatuongelea sisi. Na jina wanalijua. Na jina wanalijua. Ni fulani. Kweli siku fulani.
Show ilikuwa show.
Show. Umeona bana? Nikachukua tena buku hizi
mbili.
Nikaenda kuchukua vidonge vya buku. Nikaenda kwenye gongo.
Kabusti.
Kabusti. Piga gongo ile ukitoa tu buku pale kama kuna masela kibao unalewa kabisa mpaka unapoteza ufahamu. Umeona? Ukipoteza ufahamu sasa pale ndio unakuwa unafanya jinsi unavyotaka. Unavua nguo zote baba. Babu line.
Dishi limeshayumba.
Yaani alipo kabisa hata moja. Yaani wanasema kwamba unafungwa 3 bila. 3 Uchomoi baba.
Uchomoi mzee.
Dakika 90 mwanangu pigwa 3 bila.
Yeah.
Nikala na ganja. Umeona? Bangi tuseme. Kazivuta ndozi kakaa huko.
Na zikishaka huko hatari tupu.
Wa kunitoa pale si awe mwanaume kweli. Yaani sielewi wala sisomeki. Kufika tu nao akishaona kwamba nimesha koroga hivi. Anaanza kwa wanaingia target, wanafukuzana sasa. Kwamba leo zamu ya nani, leo zamu ya nani. Ni kwenda kibarua kizito kaka wewe. Sawa. Kibarua kizito, mtu mwingine akipewa hivi atenda kukufuru hata mbele za watu, akaanza kutukana tu kwamba kakufuru hata Mungu. Umeona? Lakini mimi napiga moyo konde. Umeona? Ni hivi wananigombania wachawi. Umeona? Sababu anajua nikisha leo fahamu na kuwa Haupo.
haupo.
Kinachofuata ni nini? Ni kazi tupu. Kazi ya Magufuli aliyosema kazi tu. Umeona? Wanajua hapo ni Kazi.
kazi.
Siku hiyo baba nilikuwa nimepitiliza bangi. Nimepitiliza Maana nilivuta msokoto mzima Niko peke yangu.
peke yako.
Nikaivuta ndio zikakaa huku. Kwanza nilifika pale nyumbani hamu ya kula sina. Wakaniona tu kwanza tu kwa mbali tu hivi.
Wakajua leo.
Wakasema leo TANESCO asipozima umeme.
hapatoshi.
Lazima punda atabeba mzigo. Lazima punda atabeba mzigo punda. Huku na huku. Nikasema mimi wa jamani hapa sibonge na Na raia.
sibonge na raia.
Ila atakayeji connect wazee atawasimulia magoli. Umeona? Atawasimulia magoli. Maana leo napiga mapigo ya Messi tupu. Sichanganyi na Cristiano Ronaldo, Messi tu.
Ukiliona goli lile pale waya.
Waya. Sicheleweshi.
Piga chenga mpaka kipa.
Sicheleweshi. Nikafika tena humo ndani. Nikachukua nani maji. Nikavipiga vile vidonge. Baba. Huku tunakoelekea tunaenda kumaliza hivi hivyo story. Bado kidogo tu tutamaliza tu hii story. Umeona? Hii story ambayo kifupi kwamba mtu asichukulie kwamba ni masiala. Ni maisha ambayo yamenitokea na pia muda sio mrefu sana. Hivi karibuni tu kaka. Kana hata ni miaka mingi. Sasa hivi tu. Umeona? Ingekuwa nisema miaka 10 imepita, ingekuwa na kudanganya. Lakini hivi karibuni hata nilowatendea wakisikia watasema huyu mwanaume kweli.
Kidume.
Kidume, shujaa komi. Umeona bana? Akasema leo anakufa raia wazee. Leo. Alikuwa mkubwa kubwa tu. Akaingia channel nani? Anga za usiku. Baba. Unasikia paka nani kama vile moto. Nikasema huyu atafyatuka leo huyu. Mtasikia mwana huko. Huko utasikia tu mwana. Kiki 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 kiki. Na mvua ikaanza kunyesha. Nikasema sasa shetani kakubali naye. Ndio katusapoti sasa mashetani tuwe mengi. Kikiri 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 kikiri. Ile saa 9. Baba, nikasikia mlango kafungua. Kafunguliwa mlango kwenye nyumba yao. Akatoka. Akahema. Nikasema bado. Ndio nimeanza sasa.
Mechi ndio kwanza dakika 45. Tusubiri 45 zingine.
bado Zinakuja zingine. Kama safari mama. Sasa ndio umepewa tiketi na nani? Na konda. Ujaingia kwenye basi. Nimesema naye yule usiku ule. Nimesema naye, nimesema naye, nimesema naye. Yaani muda huo sijuti hata katika akili yangu. Sijuti yani. Baadaye ile fikra inakuja inakatika hivi ya kipepo hivi. Sasa roho ikaanza kufikiria, toka muda ule afu jogoo anawika.
Tu.
Nikasema ngoja nilale kidogo. Nikapita usingizi. Ngoja kuzinduka hivi naamshwa. Afu ananiamsha yule yule. Yule yule. Anatembea hivi. Unaona jinsi anavyotembea? Yaani nimemfanya kitu
kitu mbaya, kitu noma.
ila yeye anafurahi tu. No man. Ananiamsha. Vipi? Unaumwa? Ambia hapo usinizingue ujue. Usinifanye mimi mtoto sawa? Usilete kusema kwamba mimi naumwa hapa. Nataka kuniambia usiku ulikuwa wapi wewe? Bora. Nishachanganyikiwa muda bado zimo stimu tu nyingi. Bado amelewa, bado amelewa. Toka bwana usiniletee wengi hapa. Anatoka. Sasa ndio jiulize, umemtukana vile, ila baadaye tena nakuletea uji. Umelala. Tena nakuletea nini?
Anakuletea uji.
Anakuletea uji. Unakunywa. Sawa. Yaani unaweza ukashinda umelala. Sawa. Unagoma kutoka nje. Yaani wewe kama tu umetaitiwa tu haja ndio unatoka. Sawa. Ikifika muda msosi tena nakuletea na msosi. Umeona? Ila ukimwangalia kaharibika vibaya mno.
Choka.
Yaani kama ile gari inabeba mawe.
Umeniona? Ile fuso imebeba Mawe.
mawe.
Ile siku ikapita. Sikwenda hata center. Ya pili ikapita. Umeona nimetulia tu. Maana ni kazi nzito ya kufanya wewe mwanaume. Umeona? Paka kumtabisha mchawi.
Sio kazi ndogo.
Sio kazi ndogo. Ila nilikuwa nawatabishaga vibaya mno. Umeona? Wananielewa, hawaniambii kitu. Umeona? Wengi tu wamekata lingi. Umeona bana? Wametabika kwa sababu ya mimi mwenyewe nusu nikate lingi.
Kwa sababu
Umeona bana? Nikawa tu nimeona hapa kwa nani, kwa baba askofu hapa Mwemezi. Sasa hivi ufahamu umeanza kujirudi kidogo. Kwanza ile kuongea tu hivi sasa hivi mpaka naongea hivi, na maana kwamba namshukuru Mungu. Nilikuwa siwezi kuongea hivi mimi blaza, sikuficha. Kuongea maneno kama haya hamna kabisa. Kwanza nilikuwa naona vibaya sana kuongea vitu hivi. Hivi vitu nilikuwa navichukulia kama vile siri au maisha yangu, kwamba maisha ni ya kwangu, utakufa nayo paka kuondoka duniani, sitakuja kuongea sehemu yote ile. Umeona, lakini nashangaa sasa hivi nimeanza kuongea. Umeona, naona hivi vitu vilikuwa vimeingia katika mpaka kwenye ufahamu wangu, kwenye ubongo wangu na akili yangu. Umeona bwana, vilikuwa vime ni effect sana.
Sawa. Msikilizaji, hii ni sehemu ya 5 ya ushuhuda wa Zakaria Mateo. Umejifunza mambo mengi sana, na sehemu ya 6 tutakuja kuendelea kusikiliza ni yapi basi yaliweza kuendelea. Niseme nuru ya Kristo ikuangazie, usiondoke kando ya redio yako kwa sababu bado kuna vitu vingine vizuri vinaendelea. Nuru ya Kristo ikuangazie. Yangu majina naitwa Yared Ndolosi. Tukutane siku nyingine katika sehemu ya 6 ya ushuhuda wa Zakaria Mateo. Endelea kusikiliza Divine FM, endelea kusikiliza The Morning Cup.